Video nimeonyesha jinsi ya kulock flash yako kwa kutumia BitLocker na watu wengi sana mmekuwa na maswali mengi. So leo naenda kujibu maswali yote, okay? Na njia ya kwanza kujibu hilo swali ni kwa sababu nakwenda kuonyesha jinsi BitLocker inavyoweza kufanya kazi. Ukilock flash yako kupitia BitLocker, kitu kinachoenda kutokea ni kwamba ile BitLocker inaenda kufanya mafaili yako kuwa code ambayo kompyuta haiwezi kusoma, okay? Tunasema to be unreadable code, okay? So mafaili yako yote yanakuwa kwenye code ambayo kompyuta haiwezi kusoma isipokuwa ikiweza kupata encryption key. Encryption key ndio kitu cha pekee kitachoweza kufanya zile files zako ziweze kurejea na ziweze kuonekana kwa macho, yani uweze kuzisoma, okay? So encryption key inakuwa inahifadhiwa nyuma ya password 2 ambayo itakuwa umeiset. Ndio maana nikakuonyesha kwenye video pale una set password pale, ile ndio password itakuwezesha kuweza kupata tena mafaili yako, lakini pia unakuwa na recovery key. Recovery key ni kama ikitokea umesahau password, unaweza ukaitumia recovery key ili kuaccess mafaili yako. Hizo ndio njia za pekee za kuweza kuaccess mafaili. Tofauti na hapo, hautaweza kuaccess hayo mafaili. Utachoweza tu labda ni format hiyo flash na yaweze kufutika moja kwa moja. Kwa hiyo itakuwa ni sawa tu na kazi bure. Kwa kama mtu umepoteza, mtu akiokota, hawezi kusoma mafaili bila password au recovery key. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo BitLocker inafanya kazi. Hakikisha umefollow account kwa tech tips zaidi kama hizi. Karibu sana.